Ile nyumba kwa mwaka mzima hutoa pesa 300,000. Una nyumba value yake ni milioni 6. Kwa mwaka mzima ile nyumba wapata 300,000. Je, itakulazimu? Lakini zile 300,000 zote wazila. Ewa. Sasa uliza, je, kutakuwa na zaka, si ndio? Kwanza nataka uelewe, tulizungumza sisi Kenya hapa kiwango cha kwanza. Wajua zaka za mali hushartizwa vitu viwili. Mbali kuwa mwanzo mali yawe yako, mali yawe halali, umefahamu? Baadaye vitu viwili ni muhimu. Vitu gani? Kiwango. Kiwango, yani limit ya ile mali. Tumesema hapa Kenya kwa sasa ni 36,000 na mia ngapi? 800. Sawa? Baada ya kuwa umemiliki 36,800 zipitiwe na mwaka bila kupungua. Lakini mimi hupata tu mwisho wa mwaka mimi hupata 300,000. Zilianda lini? Zilianda lini mpaka zikawa 300,000? Mimi mwisho wa mwaka naletewa 300,000. Hii 300,000 ilianza kukusanywa, si lazima takuwa si ni kodi ya mwaka? Wewe kwa mwezi ulikilipwa ngapi? 300,000 tukigawanyia 12. Ha? 25,000 kwa mwezi, haiyawa? Ndio? Sasa haiyawa hapo sababu 25,000 haijafikia limiti ya nini? Ya zaka, kwa sababu limiti ya zaka ni 30,000 na ngapi? Kisha ile 36,000 ni lazima ipitiwe na mwaka mzima. Sasa tatizo liko hapa. Wewe mwezi huu umepewa 25,000, mwezi ujao ukapewa 25,000, zimekuwa ngapi? 50. Kwa hiyo ukimiliki 50,000 ina maana sasa umepata kiwango. Kwa hiyo Januari ulipata 25,000, Februari ukaongezewa tena 25,000, zimekuwa ngapi? Kwa hiyo wewe mpaka Januari utapewa ngapi? 300,000, si ndio? 300,000 ni Januari, ikifika Februari, kwamba Februari uliandaa 50. Sawa? Kwa hiyo Februari mpaka Februari ikiwa kuna pesa zimebakia lazima ufanyie nini? Utolee zaka. Uko hapa? Lakini kwamba Januari mpaka Januari zile pesa zenyewe asli hazijawahi kupitiwa. Wewe umepewa 300,000, pewa milioni nzima, lakini ile milioni si zaidi ya 36,000, lakini ile milioni ni lazima ipitiwe na nini? Na milioni ilianda 36 basi kwenye Januari, ilianda kwenye Februari. Tupo? Nikupe mfano hai. Wewe una nyumba, mwisho wa mwaka wapokea milioni 12. Sawa? Huu utakuwa mfano rahisi sana. Wewe una nyumba, mwisho wa mwaka wapokea milioni 12. Na maana kila mwaka kila mwezi wewe wapokea ngapi? 1M, sio? Maskini wataona ustadhi huyu utaja misenti, ana misenti. Sasa je, ukipokea ile milioni 12 Januari umepokea, ya kulazimu utoe zaka? La, bado zinaokulazimu. Naam, Januari umepokea milioni 12 kwa sababu ulipokea Januari, ulianda milioni 1 kwenye Januari mpaka Januari. Naam, ukishakupokea Januari mpaka Januari, tukwambia Januari ukipokea milioni 12 lazima utoe zaka. Kwa sababu gani? Ule mwanzo wa mwaka, mwanzo wa Januari wewe ulipokea kiwango, kwa sababu ulipokea milioni nzima, au sio? Lakini ulipokuwa 300,000 mwanzo wa Januari ulipokea 25,000, 25,000 bado haijawa kiwango. Sasa 25,000 Februari ndio ukapewa tena 25,000, zikawa ngapi? 50. Kwa hiyo mwaka wewe waanza kuhesabu kwamba wewe waanza kuhesabu ni Februari paka Februari paka. Kwa hiyo ikifika Februari, ikifika Januari ukizimaliza haina neno. Ni kama wewe una milioni 1 umepokea Januari, ni kiwango si kiwango? Uko wewe kwa mwezi wapokea milioni 12, ni kiwango si kiwango? Kwa mwezi, sawa? Ha? La, umeanza kupokea Februari, Mwaka itakuwa lini? Ha? Wewe umeanza kupokea Februari, kila nyumba yako kila mwezi wapokea milioni 12. Februari mwaka huu umeanza kupokea, zaka zitakulazimu wakati gani? Ukifikiwa Ali huko mai kule umeyafungia au umeata wazi? Haya, wewe hupokea kila mwezi milioni 12, umeanza kupokea Februari, ni wakati gani itakulazimu uzitolee zaka? Ah, salal. Huyu nafikiri milioni 12 zimempa shock. Wewe upokea 100,000, ni kiwango si kiwango? Ali Mansur, mimi nanena na wewe. Wewe wapokea, wewe umeniuliza ni wewe. Hawa wakifahamu, ukiwa wewe kufahamu haina maana. Sasa na wewe ukinyamaza mimi sijui, niambie siyafahamu. Wewe wapokea 100,000 kwa mwezi. Mwana milioni kwa kubwa. Wewe wapokea 100,000 kwa mwezi, ni kiwango si kiwango? Umeanza kupokea Februari. Ni wakati gani itakulazimu uzitolee zaka? Mpaka Februari. Sawa? Sasa 100,000 umepokea Februari, mpaka Januari utakuwa umepokea laki ngapi wewe? Yaani Februari mpaka Februari umepokea 600,000. Yaani milioni moja, milioni moja na 100,000. Sema milioni moja na laki, si hoja kusoma skuli kumbe. Milioni moja na laki, hapo imefika wapi? Januari, si ndio? Imefika Januari. Je, lazima utoe zaka? Kwa nini bado? Mnataka yeye ndugu yangu, manake yeye asipofahamu itakuwa haina maana kufahamu wewe, kwa sababu yeye ndo ameuliza yule. Mimi asante kunifahamu. Ah? Naye uko kule. Kwa nini sikulazimu zaka? Kwa nini sikulazimu zaka ikifika Januari? Ewe, haya. Januari itakulazimu utoe zaka ikifika Januari? Wewe kwa mwezi upokea 100,000. Nisikize uzuri, kwa hukufahamu sasa litatoka, manake koo huniuma. Kwa mwezi upokea 100,000. Umeanza kupokea Februari mpaka Januari utakuwa umepokea kima gani? 1,100,000 na 100,000. Je, alikulazimu wewe ikifika Januari utoe zaka? Ha? Bado mwezi mmoja. Kwa hiyo pesa nyingi za zaka, pesa kiwango kimefika cha kutolewa zaka, hakikufika? Kimefika, lakini haijapitiwa na mwaka. Kwa hiyo zile pesa waweza kufanya jambo lolote, sababu hazina zaka, haziyalazimu kufanya nini? Haziyalazimu kufanya nini? Sasa ikifika Januari zile pesa hufai kufanya lolote mpaka mwanzo watolee maskini haki yao. Umenifahamu hapo? Umenifahamu? Sasa zile pesa ukaenda kanunua nyumba Kisauni, ukanunua nyumba sijui Bamburi, ukanunua nyumba Barsheba, ukanunua nyumba ila Mwandoni usinunue. Ukanunua nyumba Mwandoni, ukanunua nyumba Kizingo, mpaka ikiingia Januari, ule mwezi wa Disemba wewe, mwezi wa Januari ukazitumia tumia, ikifika Februari umebakiwa na 100,000 tu. Je, utatoa zaka za milioni 1, utatoa zaka za 100,000? 100,000 tu. Huko ndio nikakwambia katika hii period ya mwaka mzima ni lazima zile pesa zisishuke less than 36,000. Ikishuka ishaharibu mwaka, ikishuka ishaukata ule mwaka, ikirudi tena waanza mwaka upya. Ndio kaambiwa zaka ukitetelea kibati cha Mungu tayari, sababu Mungu jambo dogo tu kuondoshea. Tupo? Tumefahamu hapa? Haya, hilo kwa swala lako la kwanza. La pili lilikuwa lipi?
Nyumba yako value yake ni milioni 6, lakini kwa umeifunga tu, kwa hivyo hujapata kutoa.
Aha. Sasa nyumba tu, una nyumba, una jengo bila ya income. Yana haya tulielezea, haina zaka. Una kama shamba halikulimwa, Au shamba halitoi mazao, zaka zake utatoa nini? Umefahamu? Nikupe tena mfano mwingine hai. Una duka wewe, unalo nini la kuzanya nini, lakini ukayanena sitaki tena kuzanya, tatumia mwenyewe kunwa, lakini yako dukani huzanya bidhaa si bidhaa, hayana zaka. Yaani leo mwenye duka yoyote akaamua kuandia sasa sifanyi tena biashara ya kuzanya duka, hizi leo dukani tatumia mwenyewe, hana zaka. Obo hana zaka. Atakapokuamua sasa akanena, sasa nitaka kuzanya. Je, tutaanza kuhesabu mwaka wakati gani, kutia nia au kuanza kuuza? Kuanza kuuza si nia. Mathalan, kwa sababu nitaka nikufahamishe unifahamu vizuri. Umekwenda Maka wewe, ukasema mimi nikirudi mara hii naendelea na kazi yangu ya duka kama na ulikuwa umelifunga, nikirudi nitaendelea na kazi yangu ya duka kama kawaida. Je, kama kawaida ndio naanza kuhesabu mwaka? Rudi kula pare, siku utakao kufungua hata baada ya miezi 10 ndio tuanza kuhesabu mwaka. Tupo vizuri hapa? Haya masala yako very sensitive. Nafikiri nimekumalizia lako. Mzee, twende. Wewe yeye shauri yako, mtaiwa na nyinyi wawili.
Swala langu shekhe laja hapa bwana. Mimi